Katika eneo bunge la Sirisia. Niko na mwenzangu Mheshimiwa Charles Nangulu ambaye anatoka pia sehemu za wakilishi bunge ya Sirisia akiwa MCA wa Namwela Ward, na pia hapa tuna wafuasi kutoka sehemu ya Malakisi South Khwisero ambapo Mheshimiwa Mtembu atatujoin wakati tunaendelea na presa. Nimechukua fursa hii kuwaiteni ili kuwajulisheni na kuhakikishia watu wa Lwandanyi ambao wengi wao wamekuwa wakinipigia simu, watu wa Sirisia na watu wa Bungoma County marafiki, kuhusiana na afya yangu. Baada ya kizaazaa ambayo ilifanyika kwa matanga ambayo ilifanyika siku ya Jumamosi kwa mwenda zake mzee William Walubengo katika wodi ya Lwandanyi. Mwanzo mniruhusu kwanza niambie familia ya mzee mwenda zake Walubengo pole sana kwa yaliyotokea, kwa sababu mazishi yalipokuwa yanaendelea vizuri na mbunge wa Sirisia John Koyi Waluke alipowasili, baada ya dakika kama 10 kuwasili kwake, nilipomaliza hotuba yangu nikimkaribisha Mheshimiwa Mwambu Mabonga ambaye aliaga ni babake mdogo, nilipoenda kuketi katika kiti changu, badala ya mimi kukaribishwa na kiti, nilikaribishwa na ngumi na mangumi kutoka kwake Mheshimiwa John Koyi Waluke. Kisa na maana, sababu ya kupigwa mangumi mbele ya umati ambao ulikuwa hapo ni kitendawili ambayo sijakijua mimi mpaka sasa. Atakayetegua kitendawili hiki ni Mheshimiwa Waluke mwenyewe, vitengo vya asisi vya kitaifa vya usalama ambavyo mimi nina hakika na nina imani navyo. So baada ya kuchapwa kwangu, na nilikuwa nimemremind tu Mheshimiwa Waluke kwamba itakuwa ni kinaya, ni vibaya sana wewe mheshimiwa, nasi tumechaguliwa, ukienda kwa matanga ukiambia watu kwamba MCAs wameiba shilingi milioni 3 ya bursaries, wao wako na pesa milioni 24 kwa nyumba, bila ya kujua kwamba MCAs we don't handle hard cash. Kama ni pesa ya bursary, mara nyingi huwa inawekwa katika Wizara ya Elimu na inatumika hivyo katika IFMIS platform na inalipwa na Treasury ikiendea beneficiaries kwa mashule zao. So Mheshimiwa Waluke amekuwa na tabia na si mara moja akizunguka katika constituency ya Sirisia akiambia wananchi and setting MCAs kwa wananchi kwamba sisi tumeweka pesa kwa manyumba zetu. So wakati tulikuwa tunamrekebisha Mheshimiwa Waluke, sema wewe ni kiongozi, kama kuna shida na sisi tupigie simu ama utuite kama viongozi tuongee kuliko kwenda kutuincite. So hiyo, na nilijaribu kuangalia katika katiba kama Waluke ndio supervisors wa MCAs, sijapata. Lakini niliangalia katika katiba kwamba as elected leaders we must protect the dignity of a leader both in private and in public. Hicho kitendo ambayo Waluke alifanya, na nashukuru nilizipokea hizo mangumi bila kudefend myself, kwa sababu nilijua sheria ya Kenya lazima inidefend. Kweli hiyo siku ya Jumamosi nilipochapwa, nilitibiwa katika hospitali ya Sirisia. Siku ya Jumapili, Jumatatu nimetibiwa katika Hopkins, na watu wa media nitawapatia kila stakabadhi ambayo inahusika na mambo ya asisi ya mambo ya kisheria, kwa sababu watu wamekuwa wakinipigia wakitaka kujua hali yangu ya afya iko namna gani. Nitaka kuwaeleza kwamba sasa saa hii siko vibaya, ndio kwa sababu nimeita media, na pia nitayarishe Mheshimiwa Waluke. Ndio amekuwa akisema he is untouchable. Amenithreaten akisema kama nilikuwa na kesi ya mahindi ya miaka 67 na hakuna pahali imenipeleka, wewe nitakupiga na nikulipe, na hakuna vile utanipeleka kwa DCI office yoyote na nishikwe. Na mimi binafsi naamini kwamba DCI ya Kenya haiwezi kuwa compromised. That's why in my documents here tuko na evidence ya kuonyesha kwamba Waluke amekuwa a bully.
He has been a professor of insult. He has been a king of bullying in Sirisia constituency. Na watu Sirisia, they are suffering in silence. Na nisemesema kama mimi ndio nitakuwa David ambaye nitaface Goliath ili watu wa Sirisia wapate mwamko mpya so that maybe in future we have new leadership. Na si lazima awe ni mimi, so long as Waluke with his bullshit na hii madharau yake, being a professor of insult, atoke Sirisia na akabiliane na sheria, itakuwa sawa kwangu. Tuko na kesi ambayo Waluke alichoma trakta ya mtu ambaye alikuwa ameenda kule na Mangofulo. That case as we speak haijaenda popote, lakini najua pengine DCI bado wanapanga mambo yao. I don't want to say vile anasema kwamba yeye is untouchable. That one I don't believe. I don't want to believe. Tuko na kesi ambayo Mheshimiwa Waluke amepiga watu katika matanga. We have OBs which I'm going to deliver to you media guys. Tuko na kesi huyu Waluke mimi kidogo aniue 2022. We reported those cases. We have the OBs here, lakini hakusonga pahali popote. So nataka niwaambieni watu wenzangu kwamba kwa sasa siha yangu imekuwa afadhali, lakini nataka niombe kwamba with me I have the OB and complaint ambayo nime launch officially wakati serikali inaendelea na uchunguzi. Sio kwamba siamini ma DCI wetu hapa, na waamini sana, lakini I'm just going to notify their bosses kwamba this is what I have done. Nimeandika waraka na kuweka evidence ya OB, nimeweka P3 number na pia nimeweka ripoti ya hospitali na nimekopi kwa Inspector General of Police, nimekopi kwa DCI na pia nimekopi kwa Human Rights Kenya na pia nimekopi kwa Law Society of Kenya, because mimi na wenzangu hapa hatuna pesa. Yeye anasema ako na pesa ambayo hakuna pahali sisi tutaenda, lakini kwa sababu sisi hatuna pesa na kuna taasisi agencies ambazo sisi tunaamini kwamba zinaweza kutusaidia sisi wanyonge tupate haki, ndio kwa sababu tumeaddress hii kitu ifike kule. Nataka niwaombe sana watu wa Sirisia, mkuwe watulivu. Tunajua tunapitia, Mheshimiwa Nangula ako na story yake, Mheshimiwa Mtiembo ako na story zake, lakini hizi watu wa media nitawapatia, you peruse page by page so that you help us, for us people of Sirisia we get justice.